Habari, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni kabisa, basi nakuomba uweze kubonyeza alama ya kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kuona video zangu na pia uweze kunufaika na mafundisho yangu ya kila wiki. Basi leo tunaenda kujifunza kitu muhimu sana kwa wale ambao mnapenda maendeleo ya nywele zenu, wale ambao mnapenda nywele zikue kwa haraka, ziwe za asili au za dawa. Leo tunaenda kujifunza kuhusu ncha ya nywele. Ncha ya nywele ni kitu ambacho kinachangia sana nywele kudumaa. Basi ungana nami mpaka mwisho. Ncha ya nywele ni sehemu ya nywele ambayo ina umri mrefu zaidi ya nywele zako zote. Na ni sehemu ya nywele ambayo inakaa juu ya nywele kabisa. Ina umri mrefu kwa sababu ndo sehemu ya kwanza kutoka kichwani kwako kuota kama nywele. Kwa hiyo inafika wakati ncha ya nywele inakuwa imezeeka, na ndio maana watu wengi wananifuata kuniuliza kwamba nywele zangu zilikuwa zinakuwa vizuri sana, lakini sasa hivi nywele zangu zimedumaa hazikui kwa sababu ya zile ncha za nywele haziondolewi. Kwa hiyo unatakiwa at least mara moja kwa mwaka ukate ncha yako ya nywele ili uruhusu nywele zako zifanye nini, ziendelee kuota. Kwa sababu usipokata nywele na zile ncha za nywele zimezeeka pale juu, zinasababisha nywele zako zifanye nini, zidumae kwa pamoja. Kwa hiyo ukitoa ncha ya nywele unaruhusu nywele zingine zinazobakia ziweze kuota vizuri. Kuna baadhi ya watu wana elimu ya ncha ya nywele kwamba ncha ya nywele inatakiwa iondolewe at least mara moja kwa mwaka ili iweze kuruhusu nywele kutoka, lakini wanaogopa kuondoka sababu wanahisi wanakata nywele. Lakini sehemu ambayo inakatwa ni sehemu ndogo sana hiyo ambayo naishika hapo, yaani haitaonyesha chochote kile kama imekatwa. Kwa hiyo jitahidi utoe ncha ya nywele at least mara moja kwa mwaka. Kwa kutumia mabutu ya uzi ni rahisi sana kutoa ncha za nywele zetu, na hakikisha unapofunga mabutu yako ya uzi basi uache sehemu ya juu kidogo sana kwa ajili ya kukata ncha zetu, na hakikisha unatumia mkasi au wembe ili zitoke vizuri. Mabutu ya uzi ndiyo kitu pekee kizuri kwa ajili ya kukata ncha zako. Basi hapo tunaanza kukata ncha za nywele zetu. Unashika butu moja baada ya butu lingine. Kama nilivyoelezea pale nyuma kwamba unatakiwa unapofunga mabutu ya uzi uache sehemu ya juu kama hapo nilipopashika kidogo sana sehemu ya ncha ili uweze kuikata na nywele zako ziendelee kukua vizuri, kwa sababu ni sehemu ambayo imezeeka, ni sehemu ya nywele ambayo ina umri mrefu zaidi ya sehemu zingine zote. Kwa hiyo unafunga butu hivyo then unakata, ni kinywele kidogo sana, wala usiwaze kwamba nakata nywele zangu leo inaniuma. Hapana, ni nywele ndogo sana na ni haitaathiri kitu chochote kile, lakini itakuletea matokeo makubwa sana katika ukuaji wa nywele yako. Na usipoitoa hiyo nywele at least mara moja kwa mwaka, basi jua kwamba nywele zako hazitadumaa, kwa sababu ile nywele ambayo ipo juu kabisa imezeeka na haiwezi kukua tena, basi itasababisha nywele zisikue vizuri. Kwa hiyo hakikisha unafanya kama ninavyofanya hapo kwenye video. Na kama wewe ni mgeni basi subscribe na pia share kwa wenzako, uwaoneshe kwamba hii elimu ni ya muhimu kila mtu kujua, ili nywele zao ziweze kukua kwa haraka na ziweze kukua vizuri. Yeah, make sure mkasi wako ni mkali, wangu sio mkali sana ndio maana ananisumbua. Endelea kukata mabutu yote vizuri, yani make sure umekata mabutu ambayo umeyafunga yote, kisha ufumue mabutu yako. Na huu ndio mwisho wa video yangu pendwa kabisa. Kwa wale ambao mnapenda matunzo ya nywele na kukua nywele haraka, msipuuzie hili jambo, kwa sababu mshajua nini maana ya ncha ya nywele na madhara yake usipoikata. Basi naomba mfanye hivyo kama ninavyowafundisha mara moja kwa mwaka. Pia subscribe na kushare ili uweze kunufaika zaidi na video zangu. Asanteni.